Vile tulikubaliana na nyinyi, nilisimama hapa Tononoka, nikasimama hapa Bombolulu, nikawaambia mkinipatia nafasi ya uongozi wa taifa letu la Kenya, tutapanga mambo ya affordable housing, tutaweka mambo ya markets. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba wengine walikuwa walifikiria kwamba ni story, wengine walituambia ni uongo, lakini mimi nataka niwaeleze haya manyumba mnayaona, hamuyaoni? Yamefanyika, hayajafanyika? Na tuko na manyumba kama haya 170,000 Kenya mzima tunajenga haya manyumba kwa sababu tunataka kuwatoa Wakenya kwenye vitongoji duni, mahali hakuna maji, hakuna stima, hakuna choo, hakuna chochote. Tunataka tuwahamishe waje katika makao ya kisasa ya kifahari, kwa sababu katiba ya Kenya inatueleza ya kwamba Wakenya, it is the responsibility of government under section 43 of the Constitution to make sure that the citizens of Kenya, the citizens of this nation, have decent housing, decent living, living in hygienic conditions. Na hiyo ndio kazi tuliyopatiwa kama serikali kupitia kwa katiba, and I made a commitment that we are going to do affordable housing. I am very proud ya kwamba leo hapa Nyali, mahali hapa ambapo ilikuwa ni dumping site, mahali ya kutupa takataka, sasa tunabadilisha. Sasa hapa itakuwa mahali pa makao mazuri. Hapa tunajenga nyumba 2,115. Wananchi watatoka kule kwenye vitongoji duni watahamia hapa. Ndugu zangu watu wa Mombasa, muko tayari jameni? Muko tayari? Hamuko tayari bwana?